Ni kanuni ya kimaumbile kwamba kila binadamu ndani ya dunia hii ama chini ya jua apambanie maslahi yake. Hivyo ndivyo kulivyo na tulivyo wanaume wote duniani. Kila panapokucha tukiamka, mapambazuko yakishafika, basi ni kanuni ya kimaumbile tutoke tuje kupambania riziki zetu za kila siku. Hapa ni mgodini Misigiri Singida, na hapa ndipo chimbo la wanaume ambapo wanaaga familia zao na watoto wakienda shuleni, wanawaacha mama nyumbani, wao wanakuja kwa ajili ya kutimiza wajibu wao kama baba, kama mwanaume.
Kwanza unapokuja kama mtendakazi, kama tuseme mtendakazi kama mimi hapa, cha kwanza maana waga hapa haturuhusiwi kulala hapa cha kwanza. Unaona, haturuhusiwi kulala kwa sababu moja. Ama mazingira hayo huwezi kuruhusiwa kulala kwa sababu hapa ni kama vile ni kifo kiko karibu sana yani. Unaweza uka nani labda mtu jikuta watu wengine wanatumia pombe, unaweza ukaja yani umelewa kidogo, umekanyaga kibaya, unaweza ukadumbukia.
Imeenda hii.
Sasa unapodumbukia umeleta umauti tayari.
Maanake muruhusiwi kuingia ukiwa umelewa.
Uruhusiwi kuingia ukiwa umelewa tena vile vile. Unaona? Na unapofika hapa unatakiwa kuzingatia muda, unatakiwa ufike kama sisi hapa hivyo tushajiwekea saa 12 ushafika hapo.
Sawa sawa.
Unapofika unatakiwa una sign kwanza. Una sign kwanza umefanya umeripoti kazini.
Sawa sawa.
Na vile vile mtu unapofika hapa, mtu anayeshuka chini lazima aanzie kwanza sign kwanza.
Na kutoka pia ndio utaratibu wenu hapa, ni huwezi kuingia.
Ndio utaratibu. Yaani ndio utaratibu wa mgodi ulivyo, sio kwamba utaratibu wetu tu, ndio utaratibu wa mgodi ulivyo.
Dhana moja wanasema kwamba hakuna mwanamgodi anaweza kuingia mshimoni bila kupiga vitu vyetu vya Arusha. Hilo likoje? Abusi kidogo zile sigara kubwa kidogo nini?
Sawa sawa, najua, lakini sasa kwa hilo mimi kiufupi naona kama vile liko 50-50. Liko 50-50 kwa hilo, kwa sababu mtu najua mimi kwa mfano kama hapa sisi duara letu hili, hii duara letu ni la mashehe, kwa yani
Mambo sio sana yani.
mambo sio sana, hapo pombe sio sana, hizi sio sana. Sio
Ila wapo watu wanapigaga na kuja kuomba deiwaka, mtu kashaiva nini.
mtu kashaiva anakuja kupiga kazi kama kawaida.
Sasa kunakuwa na utofauti gani kati ya yule aliyepiga hivi vitu na yule aliyeingia kawaida ndani ya shimo?
Hauna utofauti wowote. Hamna utofauti wowote. Kikubwa ni upambanaji tu, yani utofauti. Unajua nini? Unaweza mtu anaweza kapiga afu akakuta amezidiwa nini afu hata kazi afanye vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu yuko fair tu afu kazi anapiga vizuri.
Naona lidude pale lile lili nini mzee wangu, tuelezee.
Ile bwana ile ni winchi ile, ambayo kazi yake ni kusomoa mzigo kutoka chini ya duarani humu.
Ambao kazi yake ni nini?
Inachomoa mzigo, inaturahisishia sisi kuliko kupiga ila hapa, kunyonga ila hapa. Unaona, kwa zamani waga tunanyonga kwa kutumia hivi hapa hivi. Tunanyonga kwa kutumia hii hapa. Tunanyonga kwa kutumia hivi.
Na kule anakuwa mtu manake ananyo.
Nakula anakuwepo mtu ananyonga hivi.
I see.
Unaona, kwa hiyo wakati tunaona kwamba ni kazi sana, tunatumia, tunavuta umeme pale hivi.
Kwa kama mzigo hapa ndo unatolewa hivyo.
Mzigo unakuja sasa hapo, mzigo unakuja hapo, mzigo unakuja hapo, mzigo unakuja hapo kutoka chini.
Oh. Na hii reli naona kama kuna reli hii yenyewe ni nini?
Kuna reli waga inatusaidia sana unapofika, unapotoka hii winchi, unaposomoa hii winchi inafika hapa, unaivuta ile reli, afu baadaye sasa ndio unafanya unapokuwepo mzigo hapa, unatoa moja kwa moja sasa yenyewe inajisogeza kule.
Watu wanapokea kule wanajaza.
Mtu unakuja unapokelea kule kwa sababu hapa ni mazingira ya hatari hapa, huwezi ukapokelea hapa hivi.
Kweli unaweza ukatelezea na nini.
Huwezi ukatelezea. Kwa hiyo inatusaidia kwa niaba kwamba unasogeza huko hivi.
Sasa nasikia bwana kuna migodi mingine ukiingia unakutana na uwanja wa mpira. Hivi ni kweli? Mimi sijawahi kuingia humo ndani huko.
Kwenye uwanja wa mpira kwa kweli hapana, lakini baadhi ya kuna maduara mengine kwa kweli unaweza kukuta mtu wamechimba kule chini, unaweza kukuta mtu ametengeneza kama kastendi fulani hivi kwa anapumzikia kidogo nini.
Center, yani center ndani ya ardhi.
Ka stendi tu kidogo yani ka sehemu yani kwamba yani kidogo yani angalau hata unaona shimo, si shimo liko hivi. Anaweza akachimba kwa kwenda hivi kafonga fulani hivi kwa niaba ya kupumzikia, afu baadaye ndo anakuja na nani sasa na anaendeleza na ile shimo.
Maanake kupumzika wakati anafanya kazi au kupumzika wakati anashuka?
Kupumzika mpaka wakati anaweza akafanya kazi akachoka afu anakuja kupumzika hapo hivi.
Analala kwanza. Lakini huruhusiwi kulala humo ndani.
Uruhusiwi kulala kama una kazi, uruhusiwi kulala na uwezi na kama hamna kazi uruhusiwi kuingia duarani kama hamna kazi.
Sawa sawa.
Ndio hivyo si.
Bana, hayo ni machache tu kati ya moja ya wapambanaji ambao wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata chochote kitu kwa ajili ya angalau sasa ni wasakatonge, naweza nikawaita hivyo, lakini wameamua kusaka tonge kwa namna hii hapa ya mgodini. Bana, ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo ukiwa kwenye hizi kazi za mgodini?
Kwa kweli changamoto kiufupi ambayo nishawahi kukutana nayo hapa toka nifika hapa mimi, changamoto labda tu ni hali fulani hivi ya ukosefu wa mahitaji kidogo. Sababu kipindi tunapiga hii kazi tumepitia changamoto ngumu ngumu, baadhi ya changamoto Maana mimi hapa nipo na kama wife hapa, unaona.
Ngumu ngumu.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa mbali, mimi nimetokea magharibi, sehemu moja inaitwa Geita.
Geita. Sema kwa hiyo umetoka Geita kwenye migodi yenyewe unakuja Singida mzee.
Riziki tunatembea sehemu kutafuta riziki, unaona. Kwa hiyo naweza nikatoka kule alafu nikaja nikapata riziki huko nikarudi kule.
Okay. Kwa hiyo issue za migodi umeanza tangu lini?
Issue za mgodi nina muda kidogo, nina kama miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Napambana katika migodi.
Na bado unaamini siku moja utaendesha ya kwako?
Mimi naamini kabisa kwamba yani katika migodi mimi naamini kabisa kwamba yani Mwenyezi Mungu mimi ni kama riziki ashanigawia katika migodi mimi. Na bado naamini kabisa na Mwenyezi Mungu, yani mimi tu hisia zangu mimi zipo kabisa kwamba naamini.
Lakini nasikia kwamba kazi ya kufanya kazi migodini sana kutupa jiwe gizani, yani hujui litakalompiga.
Ni kama kamari kwa kweli kakaangu, siwezi nikakudanganya, ni kama kamari ni kazi. Huwezi jua kwamba ni saa ngapi mtu ana Mwenyezi Mungu anakupa riziki yani, huwezi kujua, unaona.
Lakini yote kwa yote bado unajipa moyo.
Unajipa moyo tu unapambana kwa sababu ndo kama hivyo, kazi zenyewe ndo hizi kama hivi unavyoziona hivi. Kabisa uhakika yani.
Bwana sawa, hii hapa ni YOA TV, nyuma ya kamera ni Barman, mwite Barnaba. Tupo hapa Misigiri Singida katika migodi hii ambapo tumeona wasakarikaji mbalimbali wakiendelea na shughuli zao mbalimbali. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba wanatafuta kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe na familia zao. Hapa ni mgodini, hapa ni machimboni, na hapa niliposimama lipo shimo la mgodini. Humu ndani wanaume wamo, wanaingia humo kwa ajili ya kutafuta riziki zao za kila siku. Wanapambana kweli kweli, lakini ni kanuni tu kwamba hauruhusiwi kuingia humu ndani bila kutia saini. Yaani unaweka saini, maana yake ni kwamba ukipatwa na jambo lolote, ndugu yangu umetia saini kwamba unaenda kupambana. Lolote linaweza likatokea kwenye upambanaji. Japokuwa tunamwomba Mungu atuepushe na madhira yote tunapokuwa kazini. Bana, mimi niwaambie tu ninyi wanawake ambao mmekuwa na tabia ya kuwadharau wanaume zenu. Mwanaume anapotoka kazini akija na chochote kitu na samaki wa shilingi 500 mkononi, hakika mpe heshima yake kwa sababu ametimiza wajibu wake. Leo kaja na dagaa za shilingi 500, mpe heshima yake kwa sababu ametimiza wajibu wake kama baba. Tofauti na wale kina Mario wanaosubiria kulishwa na mashuga mami, ni tofauti kabisa. Ndipo utajua kwamba kuna utofauti sana kati ya kazi na ajira. Utofauti mkuu uliopo kati ya kazi na ajira, ajira anatoka asubuhi anaenda kupambania ili kumfurahisha mwajiri wake apate mshahara wake. Lakini kazi kama kazi, unatoka mfukoni huna hata 100 na hujui unakokwenda unaenda kupata nini. Mungu atusaidie sisi wanaume, lakini ukimwona mwanaume anapambana, inama, sema Mungu amsaidie.